Sasa hamasa zimekuwa kubwa, lakini pia kwa mikoa pia zimekuwa ni kubwa, kuanzia kwa viongozi wa mikoa, na nipo na James Leonard atazungumza kwamba kwa Arusha walifanikiwa kwa asilimia ngapi kuuza zile tiketi. Bwana James Leonard, bwana, kwanza hongereni sana na ni hatua kubwa ambayo Simba mnapiga.
Ya kiukweli ni hatua kubwa sana, na hii ndio hatua ambayo mimi nilikuwa nikiitamani, sababu klabu yetu kwa upande wa viongozi, upande wa mafanikio, ufundi uwanjani, lakini kwa upande wa mashabiki nilikuwa natamani tufike tuelewe nini maana hasa ya kuipenda klabu yetu na hamasa kubwa ya kuisupport klabu yetu. Awali ya yote nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanasimba mkoa wa Arusha kwa namna ambavyo wamejitokeza kwenye wiki ya Simba na kuhakikisha kwamba tulifanya zoezi la utoaji wa damu katika kituo cha afya cha Kaloleni, na hili zoezi lilifanikiwa kwa asilimia 100 kwa sababu katika watu takribani zaidi ya 80 kufika pale na watu 70 na kitu kutoa 78 kutoa damu. Kiukweli ilikuwa ni zoezi zuri sana. Nishukuru sana matawi ya Simba Arusha ambayo yamefanya kazi kubwa ya kuhamasisha, lakini kuwaunganisha na kuwapa elimu wanasimba wanachama wa matawi yao kuhakikisha kwamba wanatekeleza vyema majukumu au wajibu ambao wamepewa kama wanasimba. Lakini vile vile kesho, siku ya kesho tutakuwa na zoezi la dua maalum kwa ajili ya kurehemu marehemu ambao wametangulia mbele za haki, wale ambao ni wanachama wa mkoa wetu wa Arusha, lakini wa timu yetu ya Simba kwa ujumla wake, na dua kwa ajili ya kujiombea wenyewe na Simba kwa ujumla wake. Lakini vile vile ni washukuru na kuwapongeza kwa namna ambavyo wamepokea mapokeo makubwa haya ya kwenda kwenye Simba Day. Kiukweli nipongeze sana wanachama mashabiki wa Simba Sports Club. Kazi kubwa wameifanya mpaka sasa tunapozungumza, tiketi ni sold out, kwamba tiketi na uwanja umejaa kabisa. Kazi hii imefanywa na uongozi wa klabu ya Simba, lakini nimpongeze sana Ahmed Ali ambaye kipenzi chetu ni msemaji la dunia. Amekuwa akitembea na kueleza watu, kuhamasisha watu kuingia, kufika katika hiyo Simba Day. Kwa hiyo uwanja umejaa, kwa maana tiketi zote zimekwisha. Watu wa Arusha ambao tulitegemea watasafiri kosta zetu tano zote, kila mmoja ana tiketi yake, na tumehakikisha kila mmoja ana tiketi yake kuanzia jana, leo wote wamenunua tiketi na tuko tayari kabisa kwenda kuisupport klabu yetu. Safari yetu itaanza siku ya Ijumaa saa 11 jioni, majira saa 11 jioni kwa convoy, kwa maana kosta zote za matawi ya klabu ya Simba zitakuwa zikielekea Dar es Salaam. Kwa kweli niwapongeze sana wana Arusha. Kweli Simba ipo Arusha na wana Simba hawajali kuhusiana na kile ambacho tumepata msimu uliopita, bali wanatizama sasa nini wanaenda kupata katika msimu unaokuja, katika tukio adhimu, tukio kubwa la tamasha la kimpira ambalo haliko katika Afrika nzima, ni katika Simba Sports Club utalipata tukio kama hili la Simba Day.
Kwa Simba kwa hapa Arusha, labda mlifanikiwa wapi kwenye upande wa uuzaji wa jezi? Tuliona juzi kwenye kwenda kuchangia damu, lakini pia kwenye kwenda kuzindua tawi kule Sanawari kulikuwa na mwamko mkubwa kwelikweli. Kwa Simba mmefanikiwa wapi kwenye upande wa vitu kama hivi ambavyo vya kurudisha kwa jamii, lakini pia kwenye upande wa kuuza tiketi tumeona sold out kwa kila kitu?
Ya moja ni uongozi ambao unafanya kazi yake kwa uweledi mkubwa, uongozi wa mkoa. Tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa viongozi wetu wa matawi. Tunahakikisha kwamba wanaelewa wajibu hasa wa wanachama na mashabiki ni kitu gani. Wajibu wa kwanza wa mashabiki ni kusapoti klabu yetu katika mambo makuu kadhaa. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunanunua jezi ili wadhamini wetu waendelee kuonekana kwa wingi, kuhakikisha kwamba wanaingia uwanjani, kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo yanaagizwa na klabu yetu, ili kuhakikisha kwamba klabu yetu inapata nguvu na support kubwa kutoka kwa wanachama na mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi kikubwa tulichofanikiwa ni kuwapa elimu na kuwapa hamasa, na ambao viongozi wetu wa matawi, ndio maana nasema viongozi wa matawi ambayo matawi yetu ambayo tunaamini kabisa yako active ni matawi 7 kama Arusha Terminal, Simba Sports Club, Simba Burudani, Simba Raha, Simba Olasite, Simba Duniani, na Sanawari pamoja na Simba K. Kwa hiyo wote wamefanya kazi kubwa sana, niwapongeze sana, lakini nipongeze kamati ya maandalizi ya Simba Week chini ya mwenyekiti Gaspar Chua ambaye amefanya kazi kubwa sana kukaa na kuona ni jinsi gani ambavyo wanakaa na kutembea katika kila tawi kutengeneza mazingira mazuri. Lakini pia nipongeze kamati ya safari ambayo pia imepita katika kila tawi na kuhamasisha kwamba wanachama safiri chini ya mwenyekiti Ernest ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya safari ya mkoa wetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba wafanya kazi kubwa, tunawashukuru, lakini tunashukuru klabu yetu chini ya rais wa heshima Mohamed Dewji kwa kuweza kufanya usajili mkubwa sana ambao kiukweli tunakuwa na matumaini ya kuhakikisha kwamba msimu unaokuja tunarejea katika ubora, timu yetu inarejea katika ubora unaotakikana. Kama unavyofahamu timu yetu iko tano bora ya vilabu bora Afrika.
Bwana mwenyekiti, hongereni sana na Ijumaa mbio mtaondoka saa 11, lakini kwa kesho mna dua hiyo ambayo mmesema. Dua ni kuanzia saa ngapi hiyo?
Kuanzia saa 7 mchana tutakuwa na dua maalum kwa ajili ya kujiombea kwa safari yetu, kuombea marehemu waliotangulia, kuombea klabu yetu, na kuombea wote na nchi yetu kwa jumla iendelee kuwa na amani. Kiukweli tunapozungumzia nchi, kwa maana kwamba nchi yetu imekuwa na support kubwa sana katika michezo. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa hamasa wakati wote kwa vilabu vyetu vinavyocheza mashindano ya kimataifa, lakini kwa timu yetu ya taifa pia na timu zetu zote za taifa kwa maana ya Twiga Queens pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tunamsapoti rais wetu na kama ambavyo umeona klabu yetu inakwenda kwenye utalii ili kusapoti serikali yetu kwa pamoja. Kwa hiyo kwa pamoja tunajenga nchi yetu.
Bwana sasa, huyu ni mwenyekiti wa Simba mkoa wa Arusha James Leonard, amezungumza mambo mengi, lakini pia ile kauli ya ubaya ubwela pia tumeweza kuiona mara baada ya tiketi za ubaya ubwela kumalizika, lakini pia na vitu vingine vingi. Kwa Simba wataondoka siku ya Ijumaa majira ya saa 11 kamili za jioni kuelekea pale Dar es Salaam, mashabiki wa Simba Arusha. Lakini pia kwa kesho watakuwa na dua kwa ajili ya kuwaombea waasisi, lakini pia na mashabiki mbalimbali wa klabu soka ya Simba. Bwana, mimi naitwa Goldson Jackson, wewe endelea kutufuatilia. Nilikuwa na mwenyekiti wa Simba mkoa wa Arusha James Leonard.
Ubaya ubwela.